Abraham aliambiwa anza safari, toka. Mungu anataka aone kama atafanya nini, step. Njana akamwambia. So Abraham alipewa nchi nyingine, ndio palikupokuwa na destiny yake. Sema place. Muulize mwendako, is this your place? I mean this country, is this your place? Kuzaliwa nchi hiyo haimaanishi Mungu anataka uishi hapo. Ngani jaribu huko. Kuzaliwa nchi hiyo haimaanishi Mungu anataka uishi hapo. Nakwambia, I'm telling you. Abraham alizaliwa nchi ya Iraq, ambayo zamani ilikuwa inaitwa Uri wa Kaldayo, ambapo kwa leo kwa ramani ya sasa hivi ni Iraq. Lakini akaja kuishi Israel. Na nchi yote Israel aliinunua yeye. Hii nchi mnaita Israeli, Ibrahim alinunua, na alinunua kama eneo la kuzikia tu. Pigie makofi Abraham. Ukisoma Biblia maandiko anasema mke wake Sara alipokufa akanunua eneo ili awe anazikia. Just kuzika. Jamaa alikuwa na hela. Maana ni kama hawakumruhusu angenunua yote pale. Sasa tuangalie andiko jingine. Wangapi wanafuatilia somo hili? Apendaye mafundisho. Apendaye mafundisho. Mwanzo 26:2. Na angalia Mwanzo 26:2. Mwanzo 26:2 ni mtu mwingine yeye alitaka kwenda international. Mungu akamwambia no, you are not international, you are local. I know you may not like it, lakini kuna watu wanafanikiwa hapa kuliko wakienda nje. Niulize wote kivipi? Wauliza ndugu zako wengi walioko Ulaya wanasota. Mungu hajawaambia waende. Bwana akamtokea akasema, huyu ni Isaka. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, hakuna international breakthrough kwako. Bwana akamtokea akamwambia, usishuke kwenda Misri, katika nchi, kaa katika nchi nitakayokuambia. Na kipindi kio walikuwa katika nchi ya Wagerari. Akamwambia kaa hapa hapa. Lima hapa hapa. Nini? Kwa nini anataka kwenda Misri? Kwa sababu kulikuwa na njaa. Wakilima pana ukame. Akasema mimi naenda Misri. Mungu akamwambia hapa hapa penye ukame, hapa hapa umeme unapokatika. Naongea na mtu. Mwambie mwenzako, mwambie kwa lugha yetu, hanovene, hanovene. Yaani hapa hapa. Akasema umeme unakatika, sukari imepanda. Mungu akamwambia no, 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 kaa hapo hapo. Na Biblia inasema akapanda kwa kumtii Mungu. Biblia inasema akavuna kipimo kimoja mara 100 zaidi ya vipimo vya kawaida. Nimeona watu wengi wana force kwa sababu rafiki zake walienda nje, anaenda nje. My question is, did God tell you? Wengi hapa mmekuja da kwa mkumbo. That's why you are struggling. Mungu enda anataka ukae pale kijijini kwenu Kwimba. Lima mchele Kwimba. Na unaweza kuwa tajiri pale kwa kulima mchele Kwimba. Ni kwamba usikilizi tu. You see, haina dili inayoongea kwa sababu hata Isaka hakupenda. Hata Isaka alimwambia Mungu, hau, hii nchi ni kame. Alikuwa na sababu za kumwambia nchi ni kame. Watu wa Mungu akamwambia hapo hapo, nataka nionyeshe mkono wangu hapo hapo. Maisha yako sio ya yule. Acheni mikumbo, especially nyie wa dada. Acheni mikumbo ya kufuatilia fulani kafanya hivi. Maisha yako ni ya kwako, njia zako ni za kwako. Muulize Mungu njia zako na kaa kwenye njia zako na utafanikiwa katika njia zako wewe. Usikopi kopi maisha ya watu. Kuja kusikia mtu anaolewa, alafu na wengine wanataka kuolewa, ukimuuliza mwambie rafiki zangu wote wameolewa. Chinga kabisa. Kwa unaolewa kwa sababu wameolewa wenzako. Wakiachika maana yake na wewe una akili. Vijana, kama utamaster hii kitu ya kutokufuata maisha ya mtu unaangalia kwako, utafika mbali. Okay, hapa mna atakayefika. Utafika mbali. Upande utafika mbali. Waha wanasema maraguli ko. Kamata la kwako na ulimalize. Usiangalie mambo ya watu. So Mungu akamwambia Ibrahim afanyeje? Atoke nchi ya Iraki akaishi wapi? Akaishi Kanaani. Pale aliponunua nchi ambayo inaitwa Israeli, wenyeji ni Kanaani. Aya, Isaka yuko kwa nchi ya Gerari, anataka kutoka anaenda Misri. Mungu akamwambia no. Kwa nini Mungu anasema go na kwa mwingine anasema don't go? Meaning Mungu kwa jinsi tulivyozaliwa anajua wapi tuishi, wapi tukae. Mungu anajua. Inua mkono sema, Baba, eneo langu ni wapi? Location yangu ni wapi? P yangu ya kwanza ambayo ni place ni wapi?
Nisaidie unifunulie, nisaidie unielekeze, nisaidie unionyeshe, nivute mpaka eneo hilo, niongoze mpaka eneo hilo, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na nasema kwa kweli mtumishi, ulichokiongea natamani kujua natakiwa niwe wapi. Na eneo lako ulilosoma linaweza kuwa ni tofauti na utakalofanya kazi. Eneo lako unalofanya kazi linaweza kuwa ni tofauti na eneo utakalojenga. Haya mambo muulize Mungu, usimuulize mara moja. Unajua mtu akishapata hela amepata milioni zake 100 anataka kujenga. Wengi hawaulize ajenge wapi. Ukienda kitabu cha Ufunuo sasa utalia. Yesu siku moja akamtuma mjumbe wake anaitwa Yohana, ambaye alimkuta katika kisiwa kinaitwa Patmo. Maandiko yanasema Yesu akamtuma Yohana akasema, Yohana nenda, kuna kanisa langu mojawapo. Akasema kwa kanisa hili nenda uambie hivi, najua mahali mkaapo, mnakaa kwenye kiti cha enzi cha shetani. Imagine watu walitoka wakaenda kuweka kanisa wakajenga kwenye kiti cha shetani. What does it mean? Hawakuuliza. Mpaka Yesu alipoonea huruma mbinguni akamtuma mjumbe. Na mimi nimetumwa, kuna mahali umeweka makao sio penyewe. Kitabu cha Ufunuo, Yesu akamwambia nenda mliambie hili kanisa kwamba mahali walipoweka kanisa jengo kuna kiti cha shetani, which means it's the wrong place. Angalia Ufunuo 2:13. Na najua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Biblia inasema amelishika neno lake, anajitahidi, lakini ukiendelea kwenye story mbele anasema shetani akaanza kuwaua watu pale madhabahuni. Mtu anakuja madhabahuni, anakuja anauawa. Wakawa wanajiuliza mbona sisi tunauawa? Yesu akawaletea jibu, mahali mlipo ni kiti cha enzi cha shetani. Hili jambo ni so deep. Wewe kuna vijana wengine wameshaanza kujenga. My question is, Mungu alikwambia ujenge hapo? Ujinga ni kwamba tunapokuwa tunaishi katika Mungu alafu hatuongozwi na Mungu. Sasa unajiuliza una Mungu wa nini? Biblia inasema wale walio wa Mungu ndio wanaoongozwa na Roho. Roho gani alikuongoza? Mungu anataka tuwe na uhusiano naye kiasi kwamba hata eneo la kuweka nyumba anakuambia weka hapa, usiweke hapa. Yesu anamwambia Yohana, nenda waambie ni kanisa gani? Hebu tulione ile kanisa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo, linaitwa Pergamo. Kanisa la Pergamo ni kanisa lilikuwa kule Asia. Akasema nenda Asia, utakuta kuna kanisa moja linaitwa Pergamo. Nenda waambie hivi kwamba mahali waliko wamekaa kwenye, walijenga kwenye kiti cha enzi ya shetani. Kwa hiyo kila unapomwabudu Mungu pale, shetani anatokea kwa sababu ni kiti chake. Kama Yesu anajua mambo, wewe unayadeny vipi? Kikaa karibu na Roho Mtakatifu anaanza kukuambia, unataka kuanzisha mashamba? Akamwambia usiende hivi Kisarawe, anzisha hivi. Wewe unaenda popote, mradi ardhi imepatikana. Alafu unaanza kustruggle.